Karibu Tuzo Online.
Mbona Mo akitoa hela yake tu anaongea? Tena hela yenyewe unakuta bilioni 6 tunanyanyasika mwaka mzima. Alafu sisi tuna bilioni 21, alafu kuna mtu tumemchagua akatusimamie furaha zetu.
Jina la Komando Mgao Utamu limekaa kinafiki.
Asi alianza kutamka mwenyewe Ahmed Ally.
Alianza kujipa ukomando.
Alianza mwenyewe. Umeona kama mashindano kuna timu ndio itakuwa mgao utamu sasa.
Inagawa utamu kwa mwenzake.
Kwa hiyo amemrudia. Wala usishike na vile vikao, hakuna chochote kinachoendelea pale.
Kwa kuna kitu kipi ambacho kitakuja zaidi ya kocha kabla ya Januari?
Hakuna chochote. Hakuna chochote kinachoendelea pale tu. Sasa hivi imefika hatua kila mtu anamtetea mtu wake ambaye anajua kabisa huyu mimi nina faida naye. Kuna watu wanamtetea Magoli, kuna watu wanamtetea Swedi, kuna watu wanamtetea Mo, kuna watu wanamtetea Mangungu. Yapo maelewano yalikopo wazi pale, mwenyekiti ana faida nayo, ndio maana mwenyekiti anaenda kujifinyia, sina haki ya kuongea, wakati yeye ndio mwenye haki ya kuongea kuliko Mo.
Na alisema mnamuonea pengine sababu yeye ni Mswahili.
Nani?
Yeye
Kwani hiyo injinia mzungu kugawa utamu? Hilo jibu. Hilo jibu babu. Tutakuwa kama vipindi tu, kuna kipindi tunatulia, alafu kuna kipindi
mnageuzwa.
ulali usingizi. Jamani jino leo kaamka na jino. Leo sio sikio, kaamka na jino. Hakulala. Jamani leo hajalala.
Ligi imesimama lakini stori za kijiweni bado zinaendelea. Ndiyo ligi ambayo imebakia kwa hivi sasa. Ligi ya uwanjani imesimama, ligi ya mdomoni ndo kwanza imeanza. Na bila shaka we ni mmoja ya watu ambao wameshuhudia vita ambayo inaendelea kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa kuwa ligi iliyobaki ni ligi ya mdomoni, basi nimeamua nije niungane na ndugu yangu hapa Miraji mara moja tupige maneno kuona nini kinaendelea ndani ya Simba. Na utakumbuka Simba yeye amewapa likizo wachezaji wake mpaka tarehe 28, wakati wananchi wao wamepewa likizo mpaka tarehe 15, kisha watapewa likizo ya pili. Kwa maana ya kwamba mnyama atapata muda mrefu sana wa kupumzika. Tarehe 28 mwezi wa 12 ndo atakuwa anarejea kambini tena, na hapo atakapokuwa anarejea ni kipindi ambacho Ahmed Ally anasema watakuwa wamepata hata kocha mpya wa kwenda kuiongoza timu hiyo mwezi wa kwanza mambo yanaporudi upya. Awe
Niambie Tuzo.
wema.
Alhamdulillah kwema mwanangu.
Uzima upo?
Wa kutosha, tunaona kama hivi tumeamka salama. Tumetoka majumbani kwetu. Tumekuja kupambana kidogo akina Abdul wapishane kwenda toilet.
Kipala kinang'aa kama matola.
Ya kinang'aa mwanangu.
Ndugu yako kabisa.
Kama Prince Dube.
Ah, kumbe sio kama matola.
Kama Dube.
Nikajua kama matola.
Kama Dube mza kuchelewa.
Na bwana, jana nimeshuhudia kuna vita kweli kweli mitandaoni huko, vita ya maneno. Ahmed Ally anasema yeye ni komando, upande wa pili wanasema wao ni komando mgawa utamu. Na Ahmed Ally anasema anatafuta mbinu ya kuwanyamazisha mashabiki wa upande wa pili, kwa maana ya Yanga. Anatafuta pambano la masumbwi au muandae mechi. Ally Kamwe anasema, akamuonesha logo ile ya Yanga. Akasema unaona hii kuna watu wanapigana mle. Kwa hiyo kokote mnakotaka mwende nyinyi wenyewe wapo vizuri.
Wana haki ya kuongea hivyo. Wana matokeo mazuri. Boti lao sasa hivi limetulia. Kile wanachokifanya kinakuwa tawile. Kwa hiyo wana haki ya kuongea kwa kutamba, na mimi napenda mautani kama hayo.
Kwa inakuwa furaha.
Yani mnazungumzia uhalisia. Umeona, wala mwingii ndani kwenda kuzungumzia maisha yenu. Umeona, mnaenda kuzungumzia mpira na kwenye utani ambao sisi tunauona ni salama. Sijui unanielewa? Sio utani ambao wa kuvuka mipaka. Mtu unaingia ndani ya maisha yake, umeona, unawatukania wazazi wake, sijui ndugu zake, huo sio utani. Lakini 1 2 3 hayo ndio matani mimi nahitaji yani.
Sasa bwana, jina la Komando Mgao Utamu limekaa kinafiki sana. Jina la Komando Mgao Utamu limekaa kinafiki.
Asi alianza kutamka mwenyewe Ahmed Ally.
Alianza kujipa ukomando.
Alianza mwenyewe. Umeona kama mashindano kuna timu ndio itakuwa mgao utamu sasa.
Inagawa utamu kwa mwenzake.
Kwa hiyo amemrudia maneno yake.
Mmekuwa Simba wagawa utamu.
Kwa sasa inabidi tulipokee tu hilo jina. Sasa unalikwepaje hilo? Ndani hali mbaya, nje hali mbaya, unatokaje hapo mzee wangu? Unatokaje?
Kubali.
Unatakiwa utulie. Sasa matani kama hayo ndo mazuri. Yaani mtu anakutania kwenye ukweli. Unajua utani mzuri mtu akutanie kwenye ukweli. Kuna kitu anakufundisha.
Haya kwambia mgao tamu, kumbuka kweli nimepigwa hapa.
Kuna kitu mtu anakufundisha. Kama unaamua kumkimbiza mwizi kimya kimya, mkimbize. Kama unataka kumkimbiza mwizi kwa kelele, mkimbize. Lakini usalama unatakiwa mtuhumiwa wako mkamate. Ushanielewa? Mimi ndo napenda vitu kama hivyo. Unanitania kwenye ukweli nakasirika, lakini kuna kitu unanifundisha. So unanitania kwenye jambo ambalo halipo. Alafu ni hatari sasa hivi kwenda kutaniana katika vitu ambapo havipo, alafu tunaingiliana kwenye mambo ya kifamilia. Ah, hiyo sio poa mwanangu.
Au ndo maana mmeshtuka, mmeanza kwa vikao vya bodi ya wakurugenzi.
Wewe si vikao tu kufanya mzee wangu. Sisi kabla tujacheza na Petro tumefanya kikao. Kilitoa majibu gani kile kikao? Na hata kikao kinatoa majibu gani? Zaidi ya hizo hizo tetesi. Na hizo tetesi unazozisikia kwenye kikao, zipe muda zinaenda kuwa kweli.
Yaani kwamba siri zenu zinaenda kuvuja mapema.
Yaani watu ambao wanaenda kufanya kikao hawana siri, na hao ambao wanaopoa hizo taarifa za kikao vile vile hawana siri. Tuna shida mzee wangu. Umeona? Yanga hapa akafanya kikao hapa. Hata hatujajua akafanya lini. Umeona na iko kikao kilikuwa kina watu wangapi? Lakini tuliletewa majibu tu. Lakini lazima kikao afanye kwa sababu yale maamuzi hawezi kuamua mtu mmoja kuitoa timu Benjamin Mkapa kuipeleka Amani Zanzibar.
Ah, okay.
Sasa wewe unajua kikao kilifanyika lini?
Kwamba viongozi bwana, sasa uwanja
Unajua kikao kilikuwa kina watu wangapi? Kwa sababu hawezi kuwa mtu mmoja tu. Umeona yale maamuzi ni magumu. Yale ni maamuzi ya kusikiliza pande nyingi sana mpaka kuamua kitu kama kile.
kuondoka nyumbani ambapo mnachezea siku zote.
Alafu goma limekwenda Zanzibar. Uwanja wa mechi upo Unguja, lakini Yanga alivyofika tu pale alienda Pemba. Yanga karudi leo, mchezo kesho ndo karudi Unguja. Maana yake hayo maamuzi yote watu walikaa chini, tutakaa hapa, tutapita hapa, tutapita hapa. Umeona vikao vya wanamume havichuji.
Hivyo ndo vikao vya
Hivyo ndo vikao vya wanamume.
ambao ni Yanga.
Yaani huo ndo uhalisia. Ukubali ndo hivyo, ukatae ndo hivyo. Ushanielewa? Lakini wewe kikao hakijaisha tayari. Machawa tayari washaanza kuongea tetesi, afu siku mbili unakuta kinaenda kutokea kile kile. Sasa hapo mwanangu kuna kurekebisha hapo. Braza, ukiona kikao cha Simba kinavyofanyika unaweza ukasema nusu ya bunge. Mtiti.
Kwamba watu wengi.
Mtiti, alafu kinachoamuliwa zero.
Sasa ndio viongozi wenu ambao nyinyi mfumo huo ndo mliona sahihi wa bodi ya wakurugenzi kukaa hivyo, kuwa na wawakilishi wa upande huku na huku
Subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo. Unajua kuna kipindi shansoma sisi tunatakiwa tuongozwe na wale ambao tuliwachagua kutukumbusha hii ni hatari, hii sio hatari. Lakini huyu mtu ambaye tulomchagua sio mtu sahihi kwenda kutukumbusha kwenye majukumu yetu. Kama nyinyi mashabiki majukumu yenu, au nyinyi wanachama majukumu yenu ni haya, lakini sisi ndo tunaenda kumkumbusha, na vile vile kwenye kumkumbusha na anatukataa. Huoni kama ni hatari?
viongozi.
Ya, mimi nakutolea mfano mdogo tu Tuzo, wala tusiende mbali. Sasa hivi imefika hatua kila mtu anamtetea mtu wake ambaye anajua kabisa huyu mimi nina faida naye. Kuna watu wanamtetea Magoli, kuna watu wanamtetea Swedi, kuna watu wanamtetea Mo, kuna watu wanamtetea Mangungu.
Yaani mmechaguana upande,
Ushanielewa? Lakini ukija kuangalia hizi pande zote mbili kuna shida. Mohamed Dewji anapokasirika au anapoona maji yanafika hapa shingoni kwake, anatoka mbele anaenda kuongea kwenye utetezi wake,
huwa analimwaga
huwa analimwaga. Kama kuna moja kuna mbili na watu mtawataja, si ndio? Wewe lini Murtaza Mangungu katoka mbele kaenda kujitetea? Wewe ushafikiria kabisa huyo kiongozi ni sahihi? Nakumbuka kabisa Murtaza Mangungu ndio mwenye haki kubwa. Yeye kama hana nguvu, Tuzo sio niongee mimi, Murtaza Mangungu hana nguvu.
51%.
Umeona? Sio ongee wapambe wake. Yale maneno Murtaza Mangungu hana nguvu, afu anaongea maneno ya ndani, wanayapata wapi? Maanake yeye ndo anawaambia kama bwana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa kama yeye mwenyewe hana haki ya kutoka mbele kwenda kujitetea, ana haki kutoka mbele kwenda kuwapigania watu ambao wanawaongoza.
Umeona? Anashindwa kufanya kitu kama hiko. Umekaa chini kujifikiria nini kinachoendelea? Braza, juzi tumepigiwa mahesabu hapa kuhusu swala la pesa. We mwenyewe shahidi.
Mambo ya mabilioni mabajeti.
Sijui unanielewa. Simba kwa msimu inakwenda bilioni 27 na vichenji. Mwekezaji anaweka bilioni 6. Katika bilioni 6 Simba anamiliki bilioni 21. Yaani hiyo yake mwenyewe kwenye mazalisho yake mwenyewe. Tuzo, sijui unanielewa? Manake sisi tunyanyasike kwa bilioni 6. Wewe umeweza kutafuta bilioni 21, ushindwe kuongeza kutafuta bilioni 6. Sio kweli. Kipo kitu ambacho wanakijua, ndio maana Murtaza Mangungu hataki kuongea, maana yake ana faida nacho. Kumbuka anatukaniwa wazazi wake yule. Kumbuka anatukaniwa watoto wake. Kwa nini hana pressure hata ya kutoka? Wewe ushawahi kujiuliza? Brother, pale kuna faida afu pale kuna maelewano.
Kwamba anajua anachokifanya
Anajua, ndio maana anashindwa kutoka mbele kujitetea mwenyewe, na ana haki ya kujitetea. Kwa sababu gani? Kila mwaka kuna mkutano unafanyika wanachama, si ndio? Kwani haya maneno tunaongea asikii? Anatoka mbele, anatakiwa watu wawajibu, jamani, kitu ambacho kinachosababisha mimi nikose nguvu ni hiki.
ili nyinyi mtetee, mseme mwenyekiti tufanye,
Sasa kama tunaweza kumiliki bilioni 21 zetu wenyewe, acha za mwekezaji hizo bilioni 6. Tuzo, hebu toa simu yako hapo nikuoneshe kitu. Alafu uone kama hivi vitu vinapangwa.
au nyinyi ndo mnaona mwenyekiti ana calculator.
Nenda kwenye upande wa mahesabu. Ya, nenda.
Wenzenu wanapiga calculator kwenye mambo ya kimataifa.
Subiri basi. Subiri, piga 50 mara 1000.
50 mara 1000. 1000. 50,000 au 50,000.
Piga 50,000, 50,000.
1 2 3 4 mara 1000 milioni 50.
Milioni 50.
50.
Milioni 50. Sasa kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, si ndio? Kama wanachama hai, si ndio? Mnaenda kuzalisha. Wewe unavyofikiri ndani ya mwezi mmoja Simba anapata bei gani? Hapo mimi nimekutolea hesabu ndogo na akili ndogo, kama tunao uwezo wa kutafuta ile bilioni 6 ambayo mwenyekiti inaenda kumnyima haki ya kuongea, na yeye anayo haki ya kwenda kuiongelea ile bilioni 6 ambayo inamnyanyasa yeye na anashindwa kuongea, tunaitafutaje? Kama tunao uwezo wa kutafuta bilioni 21, kwa nini akanyanyasike kwa bilioni 6? Yapo maelewano yalikopo wazi pale, mwenyekiti ana faida nayo, ndio maana mwenyekiti anaenda kujifinyia, sina haki ya kuongea, wakati yeye ndio mwenye haki ya kuongea kuliko Mo.
Na alisema mnamuonea pengine sababu yeye ni Mswahili.
Nani?
Yeye.
Kwani hiyo injinia mzungu?
Hayo kwake mfumo pengine tofauti na upande wa pili.
Hapana, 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 hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli mwanangu Tuzo. Sio kweli kwa kitu.
Kwa
Ushaisoma, yeye alikuwa na uwezo wa kutoka mbele kuongea na wanachama wake na mashabiki wake. Ushasoma, jamani, mimi namiliki bilioni 21. Umeona, namiliki hisa 51. Lakini huyu anaitoa bilioni 6. Mimi ananinyima haki hii. Nyinyi mnasemaje? Mbona huyu mwenye bilioni 6 mzani ukimwelemea anatoka mbele na anaongea? Sasa kwa nini huyu anamiliki bilioni 21 mzani ukimwelemea asiongee? Blaza, kuna shida. Ukikaa chini ukimfikiria mwenyekiti ana shida nyingi sana. Acha kuunganisha matawi kwenye swala la ugumu kwenda kucheza mechi huko, acha kwenye kubagua watu. Wewe jiulize kwa nini anakaa. Kwa hiyo haki ya kujitetea hawezi. Mbona wajumbe wake juzi kati walitoka mbele kipindi ambacho maji yalikuwa shingoni? Hawakutoka mbele kusema mwekezaji anadai mpaka hela nini? Umesahau wewe?
msimu ulivyokuwa unaanza.
Umesahau hali ilivyokuwa mbaya. Sasa wale waliwezaje? Kwani wametoka madarakani wale? Si wapo? Maanake mwenyekiti anao haki ya kutoka mbele kutueleza wapi anakosa nguvu, umeona, na kutueleza nini kifanyike. Braza, kama unao uwezo kutafuta bilioni 21 kwenye uwekezaji, braza, Simba ni kubwa, ndio maana imeingiza bilioni 21 kwenye uwekezaji. Haishindi kuingiza zaidi ya bilioni 10 ambayo ya kuenda pale kujazia. Kufika kwa mwaka Simba kuingiza bilioni 31. Sasa kwa nini mtu ambaye anaingiza bilioni 6 na nguvu? Kwa sababu hiyo bilioni 27 tuliotajiwa, tumepigiwa mahesabu mpaka service ya magari, mpaka mishahara. Sasa kwa nini mwenye bilioni 6 huyu ndo anaongea na anajitetea? Huyu mwenye bilioni 21 ndo kachikeni, huyu ndo anachama umemchagua, anashindwa kujitetea, anashindwa kujielezea. Blaza, kaa chini utakuja kujua mwenyekiti wetu ana shida nyingi.
Lakini nyinyi wana Simba ndo mmekuwa mkisema mguse mgusavyo ila Mo asiguswe.
Nani?
Wana Simba wengi sana.
Braza, unajua kwa sababu watu wanaongea hivyo. Kwa sababu watu wanaongea hivyo. Sasa wewe kama kila jambo linatoka Mo anajitetea, wewe umekaa kimya, na kwenye vikao wewe hauoneshi kama unakwazwa, kosa linakuja kwa nani? Ndio watu wanakuonesha kidole, kumbe wewe upo sawa. Ndio maana watu wanaamini kama Mo anakosewa, lakini mtu ambaye anao uwezo wa kumtoa Mangungu ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndo ana uwezo wa kumtoa Mangungu, na Mohamed Dewji ndo hana uwezo wa kumtoa Mangungu.
Yaani mwenye asilimia 49 na moja.
Kwa sababu gani? Yale ni maelewano. Wewe jifikirie, kwa nini mtu mwenye bilioni 21 anakaa kimya anaongea mwenye bilioni 6? Wewe ufikiri? Wewe yaani hata akili hiyo Mungu kakunyima. Eti mwenye bilioni 21 aliyopigiwa kula anashindwa kuongea. Mtu ambaye aliochaguliwa alafu anamiliki bilioni 6 anaongea, alafu unasema eti mwenyekiti hana makosa. Kama hauna makosa, hayo maswali unaoulizwa, hayo matusi unaotukanwa, unashindwa kujibu, unashindwa kuelezea. Kwa nini hawa watu wako wa pembeni wanaelezea? Hawa watu wako wa pembeni kuelezea kama wewe hauna nguvu ya maneno wanayapata wapi? Si wewe ndio unakaa nao unawaambia? Maana yake sababu ya kutoka mbele kuongea ukweli, wewe una faida nayo. Unamkumbuka Swedi?
Swedi Nkwabi.
Unamkumbuka? Baada ya kuona mambo yamezidi kwa si alitoka. Sasa yule ndio kiongozi. Kaona hapa hata nikija mbele nikimuelezea mara moja hawezi kunielewa. Mona, huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mabadilishano. Subiri nikae pembeni, wenyewe watakuja kuona.
Tarudi kwa muda.
Nitarudi. Sasa wewe jifikirie, mtu anaendelea kung'ang'ania alafu atoki mbele kutuletea majibu. Kwa nini anakosa nguvu? Na hilo swala la kusema sehemu fulani anakosa nguvu, nani kalitamka? Kwa nini aongei mwenyewe?
Labda nyinyi ndo mnaona anakosa nguvu, yeye haoni sehemu alipokosa nguvu.
Yaani mwanangu mimi, eti mimi mwanangu na miliki Lamborghini, wewe unamiliki Toyota ST. Da! Eti wewe mwenye Toyota ST, eti mshikaji wangu eti ndo unatamba kuliko mimi mwenye Lamborghini.
Labda Lamborghini ya mkopo.
Sasa hapo ndo utakuja kujua kwa nini mwenye Lamborghini hatambi. Na mimi mwenyewe vile vile napenda sifa, maanake ipo shida. Aidha Lamborghini sio langu, au Lamborghini siwezi kulitumia vizuri kwenye uendeshaji, nitaligonga. Yaani ipo shida.
Au umenunua unaona linakunyonya kwenye mafuta.
Hakuna mtu yote anayemiliki gari kubwa asiyependa kuonekana, hamna. Ndio maana magari watu wananunua makubwa kwa kushindana. Mtu anataka gari yake kubwa ionekane, yule MIRAJI Mara Moja, yule Tuzo. Sasa wetu wewe unamiliki bilioni 21, unamiliki hisa 51, watu wamekuteua, inakuwaje? Maanake watu wamekuchagua, inakuwaje wewe mtu wetu tena huyu mwenyewe Mo, yaani yeye ndo kaenda kuthibitisha kama jamani tunataka mabadiliko. Alafu eti huyu mwenye bilioni 6 ndo ana kauli, mwenye bilioni 21 hana kauli. Alafu mtu anatoka mbele anataka kusema eti mwenyekiti anakosa gani? Yeye asajili, yeye afanye hivi. Brother, haya matusi asikii. Katoka mbele kujielezea sehemu gani anakosa nguvu. Brother, pale kuna maelewano. Wala usishishike na vile vikao, hakuna chochote kinachoendelea pale.
Kwa kuna kitu kipi ambacho kitakuja zaidi ya kocha kabla ya Januari.
Hakuna chochote. Hakuna chochote kinachoendelea pale Tuzo.
Kwa kukugawa utamu pia kutarejea Januari.
Kugawa utamu? Hilo jibu. Hilo jibu babu. Tutakuwa kama vipindi tu. Kuna kipindi tunatulia. Alafu kuna kipindi
Mnageuzwa.
ulali usingizi. Jamani jino leo kaamka na jino. Leo sio sikio, kaamka na jino. Hakulala. Jamani leo hajalala. Ndio itakuwa hivyo hivyo. Wanajua wanachokifanya mzee wangu. Yetu namkuta mtu anatoka pembeni, eti Mo yeye asajili, Mo afanye nini? Nani? Mangungu asajili, Mangungu afanye hivi. We brother, kumbuka yule ndo anamiliki bilioni 21. Huyu ambaye watu wanamkingia kifua anamiliki bilioni 6. Anakuaje huyu ana kauli, huyu ana kauli? Wewe ujiulize hapo kama kuna nini kinachoendelea. Mbona hatoki kama anakwazwa? Mbona hatoki? Na tunavyofanya kikao, mbona ongelei kwa kero tunazompa?
Kwa mkutano kwenye mkutano.
Kwa nini anachukua amri kutoka juu? Vunja kikao, anaye anavunja. Brother, pale kuna maelewano. Pale kuna maelewano. Yaani mimi haiwezekani nina bilioni 21 eti aniendeshe mtu mwenye bilioni 6. Kweli? Alafu mimi nina haki.
Alafu kwenye haki naona kabisa hiki kinachofanyika sicho. Eti nikose amri na bilioni 21. Mimi nina uwezo wa kukuweka yeye pembeni na bilioni 6, nikawaita wananchi wangu, nikawaweka chini, tunatafutaje?
Tukubaliane.
Tunatafutaje?
Shida ni hawa wananchi unawaita.
Mbona hii bilioni 6 tunatafutaje hii bilioni 6 inayotuvunjia heshima? Kama uliweza kutafuta bilioni 21 mzee wangu, haushindi kutafuta bilioni 6 wewe. Wewe mimi nakwambia ukweli, utafute bilioni 21 ushindwe kutafuta bilioni 6. Sio kweli. Ushasoma. Mangungu yeye mwenyewe ndio anasababisha aonekane, mona ana shida. Wewe uwezekano una bilioni 21. B 21. Wanachama wote wako wewe, alafu unakosaje amri? Alafu eti mwenye bilioni 6 yeye ndo kwenye kikao anaamua kila kitu.
Leo twende hivi, kesho
Ya. Yule sio amiri jeshi mkuu mzee wangu. Hawezi kupambania raia wake. Amiri jeshi mkuu anakaa mbele anaongea ukweli. Jamani, hizi bilioni 21 unaomiliki mimi, hizi namiliki hewa. Mimi sina amri hapa, sina amri hapa, sina amri hapa. Kwa hiyo chochote kinachotokea wanangu, nyosheni kidole kule, mimi simo.
Miraji, kwa hiyo hapa mnatokaje?
Unasemaje?
Hapa mnatokaje sasa hapa mlipokwamia?
Kwa watu?
Mashabiki kugawanyika, wengine wapo kwa huyu, wengine wapo kwa huyu. Nyie mnatokaje ili kuirudisha Simba?
Nishakwambia toka mwanzo, kila mtu anamtetea. Yule anajua kabisa huyu nina faida naye, ndio mtu anamtetea. Lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia, mimi kwa mtu yoyote ananiambia eti Mangungu hana kauli. Wewe hiyo kauli unaongea hivyo umeipata wapi? Maanake sikakwambia mwenyewe.
Haya, kumsemea kusema yeye hana kauli.
Umeipata wapi? Mbona yeye mwenyewe ongei? Mbona Mo hela zake zikiwa sizo, usajili umekuwa sio. Sometime anasusa na akisusa watu akimrudia na kaa mbele anaongea. Jamani, kuna watu wananihujumu, hajai kuongeaga hiyo kauli. Sasa alisema ataenda kuwataja. Na hatua mwisho la usajili akiondokaga sana anasema, jamani sasa hivi nimesajili usajili wa bilioni 4. Sasa kwa nini mwenye bilioni 21 mwenye hela nyingi haongei? Alafu nasema eti mwenyekiti hana shida.
Na kwenye usajili hapo ndugu zenu wameshaanza chokochoko.
Huko kwenye usajili huko acha. Hakuna mchezaji yeyote anapenda kukaa sehemu ambayo hapati furaha. Furaha ya mchezaji inaanza kwa viongozi na kuja kwa mashabiki. Sijui unanielewa?
Kwa maanisha wachezaji wenu hawana furaha.
Kwa upande wa viongozi, sasa furaha kwa upande wa viongozi wanapata ipi? Kwa mfano leo Shomari Kapombe kapata dharura, nani amfuate pale Simba? Kiongozi gani amfuate pale Simba?
Namfuata CEO.
Akimfuata Sodi Mkwabe atakwambia amfuate Magoli. Akimfuata Magoli ataambia amfuate Mo. Akimfuata Mo ataambia amfuate Mangungu. Nani anapenda huo usumbufu? Lakini leo hii mshabiki wa Yanga akipata shida tu anajua nikimbilie kwa engineer. Sasa huyo mchezaji ndo atakosa kujua? Ndo atakosa kujua?
Kwamba hadi shabiki anajua tu nikipata shida niende wapi.
Yaani Simba sasa hivi akimtaka mchezaji yeyote mwenye yupo kwenye piki, huyo mchezaji atajua mabosi wa Simba zaidi watano. Huyu ataenda na hela yake, huyu ataenda na kauli yake. Huyu sasa mpaka aende anashindwa kujua. Hapa nani atanilipa mshahara? Hapa nani nikiwa na shida nitamkimbilia? Ndio maana sasa hivi Simba ile imerudi. Wachezaji wanacheza kwa maelekezo. Huyu anamwambia cheza hivi, anamwambia cheza hivi. Kwa sababu gani? Mabosi wengi. Ndio maana hata mwenye Isa weti mwenye bilioni 21 anakosa kauli. Alafu mtu anatoka mbele anakwambia mwenyekiti hawezi kuingia kwenye mipaka kwa sababu ana nguvu. Alishatuambia yeye mwenyewe. Mbona Mo akitoa hela yake tu anaongea? Tena hela yenyewe unakuta bilioni 6 tunanyanyasika mwaka mzima. Alafu sisi tuna bilioni 21, alafu kuna mtu tumemchagua akatusimamie furaha zetu.
Wanasema kabla yake mbona hizo bilioni 21 mlikuwa mzipati?
Simba inajibeba yenyewe, mzee wangu, mpira unabadilika. Simba inajibeba yenyewe, ndio maana nakwambiaje, huyu mwenyekiti kama kweli amiri jeshi mkuu na kama kweli anataka haki, alikuwa na uwezo kutoka mbele, si ndio? Kusema oya, hatuwezi kunyanyasika kwa bilioni 6. Tulikuwa yani tumeweza kuzalisha bilioni 21, tunashindwaje 6? Akae pembeni tuzalishe 6.
Kwamba sasa hivi mnajimudu.
Hey. Sasa wewe kama umeweza kutafuta bilioni 21 unashindwaje 6? Wewe unanyanya.
Yaani unanyanyasika vipi kwa sita sasa?
Nasema shida ni kusahau ulikotoka.
Hamna milijeshi pale, yule naye msaliti, kuna maelewano pale wewe. Pale kuna maelewano. Wewe haiwezekani una furaha za watu umezishika, una pesa za watu umezishika. Anakuja mtu hajashika furaha za watu, hajashika pesa za watu, anakunyanyasa. Kweli? Acha mambo yako wewe. Tuzo, sio kweli mwenyekiti wetu ukikaa chini ukifikiria ana shida nyingi sana. Yaani yule kama angekuwa ana shida angeongea kama Mo. Mo unajua kwa nini anaonekana ana shida? Mo akitoa hela yake tu anakwambia nimetoa kiasi fulani.
Nishamaliza usajili, anawaachia.
Nishamaliza usajili. Ya. Sasa haiwezekani una bilioni 21 unashindwa kuongea. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwenye boti la Mo. Mtu ambaye anaweza kumtoa Mangungu pale Simba ni Mohamed Dewji. Lakini Mohamed Dewji kitu ambacho kinachomshinda kumtoa Mangungu ni maelewano waliokaa meza moja.
Bwana Miraji anasema mtu ambaye anaweza kumtoa Mangungu pale Simba ni Mohamed Dewji. Wewe unakubaliana naye? Mimi naona tuishie hapa kwa leo. Miraji akiwa amezungumza ya moyoni baada ya kikao ambacho kimefanyika cha mnyama. Wao wakisema kocha watamtangaza kabla ya Januari, lakini pia timu itarejea kuanzia tarehe 28. Baada ya hapo tutaishuhudia Simba mpya au tutashuhudia kile kile ambacho wamekiishia kwa Azam. Asante, hii ni Tuzo Online. Kwa heri.